Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, shaboy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania. Masesyo Masesios naye kuletea update kali kila siku, unazidi kuwa kijanja na unazidi kuwa mjanja katika mitaa mingine. Na yes, leo nimeona nikudondoshee hii hapa moja kubwa, moja nzito, moja konki, moja fire. Yes, mi nikwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe pia na kuturn on notification, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Na leo nimekuja na bali ya mwanamuziki mkubwa mpendaye kipenzi cha wengi ambaye anafahamika kwa jina la King Kiba, Kiba Den, anafahamika kwa jina la Alikiba Ofi. Naam, na siku zote wanasema kizuri upendwa na kibaya utendwa. Ikumbukwe tu msanii Alikiba ni msanii ambaye kipindi cha nyuma alishawahi thibitisha kuwa hawezi kuwa na bodyguard kama msanii mwenzake Chibudi Chibudenga Diamond Platnumz. Ya Alikiba alionyesha kama dharau fulani kipindi cha nyuma kwa kusema hawezi kuwa na bodyguard, yeye anatosha kulindwa na Mwenyezi Mungu. Na hilo ikumbukwe tu juzi kati hapa baada ya kupata show ya kwenda Kampala jijini Uganda, alifanya kwenda na bodyguard wa kumlinda. Ikumbukwe Alikiba ni msanii ambaye, yeah, it's okay. Ikumbukwe tu msanii Alikiba ni msanii pendwa na anapendwa na wengi, na alishawahi toa hilo neno kwamba hawezi kuwa na bodyguard, anatosha tu Mwenyezi Mungu kumlinda. Ila juzi kati alivyoenda jijini Kampala au nchini Kampala Uganda, alionekana akiwa na bodyguard wake kushoto. Ya, imeonyesha kwamba wazi Alikiba naye anapenda maisha ya juu au anapenda matawi ya juu sana kama Langa. Yes, ni vitu fulani ambavyo vimeonyesha watu mabadiliko kwa Alikiba, huku wengine wakimsifia na wengine wakimponda Alikiba kwa kusema kwamba Alikiba ni mnafiki, anaonekana anafanya kazi, afanyi kazi kama inavyotakiwa, anaongopea watu. Ila ye mwenyewe Alikiba alijibu, alisema kwamba muda ukifika nitawaambia na muda utaona nimefanya kitu, basi uone ni kwamba ni muda umefika, ndio maana anafanya hicho kitu. Msanii Alikiba aliwajibu mengi na kusema kwamba yeye sio msanii wa kulinga, ni msanii ambaye anapendwa na watu wengi, na kadri tulivyoshuhudia show ya Kampala jijini Uganda, ni show moja aliyofunika na amefanya vizuri na watu wengi wamempenda, huku akiwa amemuumiza na mke wake Bi Amina moyo kwa kumpandisha mwanamke. Yani ameanza tabia kama za mtu mzima Chibudi Chibudenga kuwapandisha wanawake na kucheza nao, na Alikiba alimpandisha mwanamke kucheza naye kwenye ngoma yake ambayo imetamba sana mwaka jana mwezi wa 12 inayofahamika kwa jina la Kadogo. Yani ni ngoma fulani ambayo aliperform huku akiwa na furaha, na walimuuliza msanii Alikiba ni ngoma gani anazopenda kati ya ngoma zake zilizomrudisha kwenye game. Alitaja kabisa moja kwa moja, alitaja ngoma ya Aje kwamba ni ngoma fulani ambayo anaipenda, ni ngoma fulani aliandika taratibu na aliandika kwa kupangilia vina, ina melody kali tofauti na ngoma zake zingine, japokuwa alizitaja ngoma zake kali kama Seduce Me, anasema ni ngoma kali ambayo anaikubali sana, ni ya kijeshi, huku akiwa anaikubali na Kadogo, na ngoma zake nyingi kaza wa kaza kama Chekecha ni ngoma zake ambazo anazipenda na kuzisapoti. Na Alikiba alifanya mambo mengi huko jijini Kampala, wasanii au watu wa kule, mashabiki zake, fans wake walimpokea vizuri na kumpa shout nyingi na kusema kwamba Alikiba unajua na unaweza, kwamba Alikiba alionyesha fan base kubwa kwamba Diamond Platnumz amogope.